Na utekelezaji wa mipango na miradi ya maendeleo, matumizi ya fedha za umma sambamba na uwajibikaji. Serikali itatumia rasilimali chache zilizopo katika shughuli za uzalishaji mali na kuongeza tija ili kuchochea ukuaji wa haraka na wa uchumi na maendeleo ya watu. Aidha, serikali itaimarisha usimamizi na utekelezaji wa miradi ili kuhakikisha kuwa inakuwa na viwango vinavyoendana na uthamani ya fedha za walipa kodi. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia hayo, ningependa kuhakikishia wananchi na bunge lako tukufu kuwa serikali itaendelea kutoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, hususani ile ya kimkakati na inayolenga kuboresha huduma pamoja na kuboresha maisha ya wananchi. Serikali itahakikisha ahadi zote zilizotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli zinatekelezwa sambamba na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Utekelezaji wa mpango wa bajeti ya serikali ya mwaka 2020/21. Mheshimiwa Spika, tarehe 30 Juni 2021 tutahitimisha utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano uliokuwa umeanza mwaka 2016 2017 na kuishia mwaka 2020/21. Aidha, kuanzia Julai mosi 2021 serikali itaanza kutekeleza mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano mingine utakaoanza 2021 mpaka 2022 mpaka 2025/26 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Spika, mpango huo ni wa mwisho katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025. Dira hiyo ina lengo la kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kipato cha kati na hali bora maisha ifikapo mwaka 2025. Hata hivyo, hatuna budi kujipongeza kwa nchi yetu kufanikiwa kuingia katika kundi la nchi za uchumi wa kati miaka mitano kabla ya muda tuliokuwa tumejiwekea. Kuingia katika uchumi wa kati ni kiashirio cha kuongezeka kwa uwezo wa taifa kugharamia huduma muhimu kwa wananchi sambamba na uwezo wa wananchi kugharamia mahitaji yao. Natoa rai kwa Watanzania wote kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kulinda na kuendeleza mafanikio tuliyoyapata. Mheshimiwa Spika, katika kufanikisha utekelezaji wa mpango na bajeti ya serikali ya mwaka 2020/21, bunge lako tukufu liliidhinisha trilioni 34.88. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 22.1 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 12.78 ilikuwa ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2020/2021 umekuwa na mafanikio makubwa sana. Hivyo basi, naomba japo kwa uchache nieleze bunge lako tukufu na Watanzania wote baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa mpango na bajeti ya serikali ya mwaka 2020/21. Mheshimiwa Spika, mafanikio hayo ni pamoja na kuhitaji muda zaidi muda wa zaidi ya miezi 12. Baadhi ya miradi hiyo ni kama ifuatayo. Moja, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, Standard Gauge Railway, ambapo ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 90.34 na kipande cha Morogoro Makutopora chenye urefu wa kilomita 422 umefikia asilimia 58. Aidha, tayari serikali imesaini mkataba wa ujenzi wa kipande cha Mwanza Isaka kilomita 341 wenye thamani ya shilingi trilioni 3.07 na kuendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vipande vya Makutopora Tabora kilomita 294 na Tabora Isaka kilomita 133 na hapo baadaye kujenga njia ya Tabora Kaliua Kigoma kilomita 411 na Kaliua Mpanda kilomita 207, na mpango wetu ni kufika mpaka kwenye bandari ya Kalema. Katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, jumla bilioni 596.8 zimetumika katika utekelezaji wa mradi huu. Mbili, mradi wa kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere megawati 2115. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 45 hadi Machi 2021, ambapo shilingi trilioni 2.1 imeshatumika na ajira zaidi ya 7,000 zimezalishwa. Miongoni mwa hao asilimia 90 ni Watanzania ambao pia wanaendelea kufanya kazi. Tatu, usambazaji wa umeme vijijini kupitia mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini na makao makuu ya wilaya. 3. Hadi Februari 2021 jumla ya vijiji 10,294 kati ya vijiji 12,317 sawa na asilimia 83.3 vilikuwa vimeunganishwa umeme, ambapo shilingi bilioni 323.7 zimeshatumika. Kwa sasa Tumebaki na vijiji 1974. Usambazaji wa umeme katika maeneo hayo umesaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha hali ya biashara za wananchi, matumizi makubwa ya umeme badala ya kuni na hivyo kujiongezea kipato. Kwa lengo la serikali ni kukamilisha usambazaji umeme katika vijiji vyote hadi visiwani na kwenye vitongoji vikubwa. 4, kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji kwenye maziwa makuu. Katika ziwa Victoria tumejenga chelezo na meli mpya MV Mwanza, hapa kazi tu inajengwa. Aidha tumekarabati meli za New Butiama, hapa kazi tu, New Victoria, hapa kazi tu, MV Clarias na ML Wimbi. Ziwa Tanganyika kukamilika kwa mikataba kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya yenye uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 400 za mizigo, pamoja na kuendelea na ukarabati wa meli MV Liemba na ukarabati wa meli ya MT Sangara. Ziwa Nyasa kukamilika kwa ujenzi wa matishari mawili yenye uwezo wa kubeba tani 1000 kila moja na kukamilika na kuanza kufanya kazi kwa meli mpya MV Mbeya tu yenye uwezo wa kubeba abiria 200 na mizigo tani 200. 5, ujenzi wa barabara madaraja makubwa. Kukamilika kwa barabara ya juu ya Kijazi Dar es Salaam ambayo imezinduliwa, kuendelea na ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza ambapo umefikia asilimia 14.5 na daraja la Tanzanite Dar es Salaam ambao umefikia asilimia 71.3. Kwa sasa tunajenga daraja eneo la makutano la chuo cha uhasibu na eneo la makutano ya Keko jijini Dar es Salaam. 6, miradi ya maji. Kuwezesha wananchi zaidi ya milioni 25 kupata huduma ya maji, ambapo wastani wa idadi ya watu wanaopata huduma za maji safi na salama imefikia asilimia 86 kwa mijini na asilimia 73.2.3 vijijini. Hadi Machi 2021 shilingi bilioni 241.3 zimetumika na kazi ya usambazaji maji vijijini inaendelea kwa kasi. 7, elimu. Hadi kufikia Januari 2021 shilingi bilioni 100.